Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sadaqallahu alazim. Aya kama hini tumezoea kuisikia wakati anapofariki mtu au kumefiliwa. Mara nyingi husomwa aya kama hini, lakini hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba wala nabluwannakum, tutawafanyieni test, tutawafanyieni ikhtibari, tutawapeni mtihani, bishaiin, kwa kitu basit, kitu kidogo, min alkhawfi, uoga, waljui, njaa, wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, upungufu mali, kupungua nafsi, kupungua makulima, kupungua biashara, kupungua mapenzi ya watu, kupungua kila kile ambacho kwamba kilikuwa kimekuwa kamili kipungue. Lakini wabashiri sabirin, tuwape bishara wenye kusubiri, yani wasoathirika na tatizo kama hili juu ya ibada yao, juu ya imani yao, juu ya kufocus kwao katika akhira yao. Hapa tutapata kwamba sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu ni kuwafanyia watu test, na ndio ukaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ashaddu nasi balaan, watu ambao wafanyiwa sana wapata balaa sana, wapata matatizo sana, wapata mitihani sana. Al-anbiya ni mitume, number one ni mitume, thumma al-ulama kisha ni wale wanaomjua Mola wao, ni wale wanaomjua Mola wao, thumma al-amthal fal-amthal, wanaofuatilia wengine ambao wako karibu na hao. Hapa tuelewe kwamba hakuna atakayeishi katika huu ulimwengu asifanyiwe test. Kwa lugha panufu, asipate mitihani, asipate balaa. Lakini hakika ya hizi balaa ni aina mbili. Kuna balaa yoyote inayokuweka karibu na Mwenyezi Mungu hufai kuita balaa. Ni balaa lakini hufai kuita balaa, kwa sababu balaa, asli ya balaun, kuna balaa na waba, kuna balaa na waba. Balaa ni test, waba ni janga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi mja mpendao majanga, lakini humpa mja mpendao balaa. Lakini sisi Waswahili hatutofautishi baina balaa na waba. Waba ni janga, kipindupindu, sijui janga la ukimwi, sijui janga la mihadarati. Yani, na nikisema mathalan janga la ukimwi, sijasema kila alopata na ukimwi amepata majanga. Kwenda kulitafuta kwa njia ambayo kwamba haikuwekwa katika sharia, lakini umeupata kwa njia ya sharia. Mtu ameoa, mtu ameolewa, hili si janga. Mtu ameoa na mtu ameolewa, mmoja katika wale walioko kwenye ndoa akaenda akatafuta lile janga akalipata, akamletea mwenzake. Yule anoletewa hana matatizo, yule alikwenda kulitafuta, na huyu kutafuta kwake pia naye maskini, pengine alioa, mume ameoa mke, akaoa mke kwa siri, hajui kumbe yule mke ana lile janga, akamletea mke mwingine huku. Yeye mume hana makosa kwa Mungu, na yeye ule mume kumpa mke mwingine wote hawana makosa. Na pengine na ule mke na yeye pia alopewa naye alikuwa hajui. Kwa ufupi, huwa ni janga ukilipata kwa njia ambayo kwamba ni ya haramu. Sasa umeona hapa na kutofautishia kwamba si kila balaa ni wabaa, si kila balaa ni wabaa. Kuna balaa nyingine si majanga. Ni nini sasa ikiwa si majanga?
Kuna mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake, tathirun, ni kumtakasa, ni kumsafisha. Ataka huyu mja wake awe safi. Unajua saa ingine mfano mtu ana chawa, mtu ana madongo yamemwambata, wataka kumsafisha, huwezi kutukua maji tu hivi hivi mpaka umsugue, umtie makemikali yani, kwa sababu wataka kupasafisha pale mahala. Ukisema utatumia vitu sop sop namna hii, hapatosafishika. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna matatizo anatuletea ili kutusafisha na madhambi. Ni kama mfano wa dhahabu, haiwezi ng'ara bila kuingiza motoni. Haimaanishi wewe waichoma, haimaanishi wewe huipendi, lakini ndio njia peke yake ya kuisafisha kitu kama kile. Kwa hiyo ni lazima tuelewe, sio kila balaa inaokuja ni adhabu, ni tatizo, ni janga, bal matatizo mengine, balaa nyingine, mitihani mingine inakuja tathiru min Allah, ni Mwenyezi Mungu ataka kutusafisha. Mwenyezi Mungu atusafishe na kila machafu, Mwenyezi Mungu atusafishe na kila mabaya, Mwenyezi Mungu atupambe na kila mazuri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usikose kuendelea kufuatilia msururu kama hunu kupitia channel yako ipendayo Nour Almustafa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.